Bana, mambo vipi? Kama nilivyokuwa nimekuambia toka mara ya kwanza, Team 7 Media tuko zetu Magomeni Mikumi kwa sababu ya msiba wa dada yetu Careen. Lakini uzuri nimekutana na ndugu yake, dada yake wa kuzaliwa, tumbo moja baba moja. Mambo vipi dada?
Poa, niko poa.
Uko salama? Kwa majina unaitwa nani ili watu wakutambue?
Naitwa Newin.
Unaitwa nani? Ni mdogo wako nani?
Newin, Newin, Newin.
Careen ni mdogo wako ngapi?
Ni dada yangu watatu.
Ni dada yako ngapi? Watatu. Mara kwanza kati mnapata kwanza, kabla ya kupata taarifa, safari ilianzaje mpaka kufika India, ilikuwaje mpaka mkaamua kumpeleka India? Safari ilikuwaje mara ya kwanza mpaka wakaamua kufika India?
Kwa naumwa.
Okay.
Kwa naumwa kama hivyo alivyokuwa anaumwa, na tumbo lina shida, tumbo linaachia, maji, choo inatoka tumboni.
Na alivyokuwa kule hospitali nyie mlikuwa mnapata mawasiliano naye?
Yes, every day, yani kila siku. Hakuna siku ambayo nilikuwa sijai kuongea naye, yani kila siku lazima tuongee.
Na yeye alivyokuwa kule alikuwa akikwambia nini?
Alikuwa ananiambia anaendelea vizuri, hata baada ya operation, ananiambia niko poa mdogo wangu, ila nina maumivu tu, na maumivu makali. Yes. Nilikuwa naongea naye sana hiyo siku ambayo ndio mauti ilimkuta, nimeongea naye sana, alikuwa anapika, amesimama anapika. Yaani ndio maana yani imekuwa ngumu sana yani.
Na hata wakati unaongea naye kwenye simu ulikuwa unamsikia yuko na energy vizuri tu.
Yani yuko vizuri, yuko bomba kabisa. Alikuwa tu ananitania tania hivyo, ananiambia nikifa utalia wewe. Yaani hayo maneno yake yani alikuwa ananiambia sana sana sana, yani sana sana.
Pole sana dadangu. Kwa mtu ambaye anatakiwa afahamu, taarifa za msiba za mazishi zitatolewa rasmi?
Sijajua bado.
Okay.
Ila mwili wake unakuja utafika Ijumaa.
Mwili wa marehemu utafika Tanzania Ijumaa. Okay. Kuna ndugu yoyote upande wenu tayari ashafika India mpaka sasa hivi?
Hakuna.
Okay.
Hakuna. Yupo ndugu ambaye ndo nilikuwa naye kule. Maana mimi nilienda na Hawa, ila mimi nilirudi baada ya mama kuumwa. So nikamwacha ndugu yangu mwingine kule. Kwa hiyo yupo ndugu kule.
Okay. Poleni sana.
Nashukuru.
Aya, asante sana.